Maisha ni safari ndefu sana isiyo na mwisho, na katika maisha kuna kila aina ya karaha, kuna kushuka na kupanda, na katika kupanda kuna mafanikio, na katika kushuka kuna mambo mengi mabaya yasiyoeleweka na yanayokatisha moyo na yanayokatisha tamaa kwa ujumla. Binafsi naitwa Sebastian John Kalube. Nilizaliwa mkoani Tanga katika wilaya ya Silusilu. Nilikuwa mtoto wa saba katika familia ya watoto 15. Baba yangu alipenda kuniambia, mwanangu, ishi kama ulivyo, usipende kuwafata watu na usipende kufata makundi mabaya. Kamwe niliendelea kukaa na msemo ule wa baba na kufanya kile ambacho alikitaka baba yangu. Niliendelea kukua na nilifika balehe yangu nikiwa na miaka 14 tu. Nilianza kuona mabadiliko mengi ambayo yalitokea katika mwili wangu. Sauti yangu ilianza kubadilika, kifua kilitanuka, nilianza kuona nywele zikiota katika sehemu zangu za siri. Nilishtuka na kuanza kuwafuata kaka zangu wakubwa na kuwaeleza hali hii ambayo inanitokea. Mara kadhaa nilivyoelekeza na kuwaambia, walicheka na kuniambia, Seba, umekuwa mvulana kwa sasa, cha msingi unatakiwa uzingatie usafi. Zingatia usafi na hakikisha unautunza mwili wako. Niliyaelewa maelekezo yale kutoka kwa kaka zangu walonipatia na kuyafanya kama walivyotaka wao. Niliendelea kuishi katika kijiji kile, lakini kila siku, masaa, dakika, miaka ilivyozidi kwenda, niliona sitaki kuendelea kukaa pale, kwani kaka zangu wengi sana waliondoka na kwenda kutafuta maisha katika sehemu nyingine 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 kabisa, tofauti na pale Tanga. Ilifika muda nikamfuata baba na mama. Baba, mama, mimi Sebastian kwa sasa nimekuwa mkubwa. Nilikuwa na ombi la kwenda sehemu nyingine tofauti na hapa kutafuta maisha, nikaanzisha maisha yangu mapya ambayo nitakuwa najitegemea mwenyewe. Nitafanya kitu changu kwa amani na kila kitu kwa ujumla. Kwa mikono miwili walinikubalia na kuniambia, Sebastian, nenda kijana wetu, nenda ukafanye mambo mazuri huko uendapo, usije ukafanya mambo mabaya ambayo yataharibu jina lako na kukufanya kijana mbaya ambaye haelezeki katika jamii, hana maana na wala haeleweki. Kwa mikono miwili nilikubali maneno yao, nikawaombea kwa Mungu wazazi wangu waendelee kubaki hai, waendelee kufanya kazi zao vizuri. Mwenyezi Mungu awape afya bora ambayo itawafanya wao waishi vizuri miaka yote. Baada ya kupata ujumbe ule, nilimpigia kaka yangu ambaye anaishi Dar es Salaam na kumwambia, kaka, kesho kutwa asubuhi nitapanda basi la kuja huko Dar es Salaam, kwani nimeamua kuja kutafuta maisha pamoja na wewe. Kaka yake Sebastian alikuwa ni muuza chipsi Dar es Salaam, maeneo ya Sinza, Palestina.
Na akamwambia, mdogo wangu, karibu sana katika jiji hili la karaha na raha. Cha msingi ukija huku mdogo wangu, fanya kilichokuleta, usije huku na ukaleta mapepe. Sebastian alikubaliana na kaka yake, na mpaka safari ilipowadia aliwaaga wazazi wake na wadogo zake kadhaa. Kisha alipanda basi mpaka alipofika Dar es Salaam na kupokelewa na kaka yake katika stendi mpya ya Mbezi. Alifurahi sana kuona majengo mazuri ya Dar es Salaam, barabara, magorofa, magari, mataa kwa usiku. Kwa kweli yalikuwa ni mazuri yanayong'aa na yanayomfanya mtu yoyote akija akiyaona atafurahi na kusema kwa sasa nipo mahali pazuri panapong'aa. Mwisho wa sehemu ya kwanza ya Natafuta Maisha. Msomaji wa hadithi hii ni mimi Wahabi Rajab, na mwandishi pia ni mimi Wahab Rajab.